Mambo vipi mtazamaji wa Trend TV, mimi ni Tano Solutions as you know, na siku ya leo nataka nikununushie moja kati ya stories ambazo ziko zinafanya vizuri sana mitandaoni siku ya leo, na moja kati ya stories hizo ni kuhusiana na star wa muziki kutoka barani Afrika, lakini anafanya vizuri sana ni kutokea nchini Tanzania. Here speaking of Diamond Platnumz, amewatolea uvivu wale wote ambao wamekuwa wakimsema vibaya kuhusiana na gari yake mpya ya kifahari na thamani aina ya Rolls Royce kuwa imenunuliwa ikiwa na matatizo, ndio maana imepelekwa kwa ajili ya matengenezo kwa mafundi garage hapa jijini Dar es Salaam. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz amethibitisha kwa kuandika kuwa gari yake toka imefika mikononi mwake, ama imefika hapa kwetu Tanzania, imetoka mara mbili tu, na ni pale alivyotoka kwenda kwa boat, lakini pia alivyotoka kwenda airport kwa ajili ya kusafiri kwenda South Africa. So hayo ni maneno ambayo Diamond Platnumz ameweza kuyachapisha kwenye Insta story yake, kama vile ambavyo unayaona, unaweza ukajisomea hapo kwamba alienda airport kwa ajili ya kwenda South, lakini pia alivyoenda kwa boat ndo alitumia hiyo gari yake. So si kweli kwamba mafundi garage wanavyosambaza ama walitumia gari ambayo inafanana na gari ya Simba kwa ajili ya kumchafua Diamond ama kwa maslahi yao binafsi au kutegemea kitu fulani, kama ambavyo unaelewa. Wabongo wamekuwa ni watu ambao sometimes, sio asilimia nyingi sana ya watu ambao wanapenda kuona mafanikio ya mtu and vitu vingine kama hivyo. So unapofanikiwa, wanashauri wakati mwingine si vibaya kuweza kuficha mafanikio yako kwa watu, lakini ni vizuri kuweza kuonyesha mafanikio yako ukaficha njia ama namna kuweza kuonesha kwamba mafanikio yako yamefikaje, umefikiaje mafanikio yake. Sio vizuri kuweza kuonesha njia ama namna za kuweza kufikia mafanikio. Lakini kwetu sisi kibongobongo tunaona kwamba, ama tunaweza tukasema kwamba mimi nikishafanikiwa lazima fulani ajue kwamba mimi nimefanikiwa. So ni kitu cha kawaida kwa msanii hasa huyu mkubwa ambaye anatafuta asilimia fulani ama ni tayari ameshakuwa mtu fulani, ni maarufu. So si mbaya kwa yeye kuweza kuonyesha mashabiki zake kwamba at the level ambayo amefikia yuko level fulani. So kama ambavyo tunaelewa kwamba Diamond Platnumz mpaka sasa hivi ametimiza idadi ya magari si chini ya 7, and magari ni ya kifahari kama vile ambavyo mara ya kwanza aliweza kupost kwenye Instagram page yake akituonesha magari yake. Yuko na magari mazuri na ya kifahari kwa sababu kuna gari, kuna chombo cha usafiri, alafu kuna car. So ukitizama magari ya Diamond Platnumz hapa tunaweza tukabadilisha lugha kabisa tukasema kwamba yeye ana cars. Ana cars. So yuko na Rolls Royce, yuko na V8 na magari mengine ya kifahari kama vile ambavyo ukitazama hii video unaweza ukayaona. So hii kitu imemfanya Diamond Platnumz, ama unaweza ukamuita Simba, kuweza kuandika hivi baada ya kale ka video ambako kalikuwa kanaonyesha gari lenye mfanano sawa na la kwake, likiingia katika kituo cha matengenezo ya magari hapa Bongo, ama unaweza kusema garage. So hivi vitu bana vimekuwa ni vingi sana. As you can speak today kwamba Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa nchini Tanzania, na tuseme tu kwenye ukweli, uongo unajitenga, na mtu mpeni sifa ingali yuko hai. So ile unakuja kumpa mtu maneno ya sifa tayari ameshafariki na hawezi kukusikia, hata kukujibu pia kusema asante. So tujifunzeni kuwapongeza watu. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri ama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa Diamond Platnumz pamoja na mashabiki zake, lakini pia tunaweza tukasema wale watu haters, yes, tunaweza tukasema ma haters wamekuwa wakimponda sana. Si mara ya kwanza kuweza kuona Diamond Platnumz akizushiwa vitu kadha wa kadha. Moja kati ya kitu ni kwamba mara ya kwanza alinunua gari ambayo ni Escalade. Yes, alileta Escalade na maneno yalikuwa mengi sana kwamba oh, ni second hand. Sawa, second hand babako anayo, tusiende mbali kwa babako, we unayo second hand. So vitu vingine tujifunze kupongeza watu, hata kama hupendi basi pongeza basi hata kinafiki, you know. Yes, kwa hiyo Ndo hivyo. So this time around ameweza tena kuleta Rolls Royce. Maneno yamekuwa mengi, yo sijui ingekuwa ni OG basi angeitoa kiwandani, wenzake wananunua viwandani. Unajuaje kama ile gari haijatoka kiwandani? Au ndo mlikuwa mnataka ile step by step, step by step? So hivyo ndo vilivyojili siku ya leo mitandaoni. Mimi naitwa Solutions, mtazamaji, usiache kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia kama Trendy TV, lakini pia unaweza ukanifollow katika Instagram page yangu, mimi natumia ile ya It's Nasra. Lakini pia nikusii tu uendelee kutia nasi na niseme asante.